Hello, hello rafiki, karibu kwenye channel yangu, na leo tunaendelea kutazama Kiswahili kidato cha kwanza mpaka cha nne, na leo mada yetu ambayo tunaenda kuitazama ni fasihi kwa ujumla, na leo kikubwa tunachoenda kukitazama zaidi ni fasihi ni nini, au tunaenda kujifunza maana ya fasihi kwa ujumla. Na tunaanza kwamba fasihi ni nini. Inawezekana ni swala ambalo hata wewe unajiuliza, na tunasema fasihi ni sanaa. Yaani kama zilivyo sanaa nyingine mbalimbali, fasihi pia ni sanaa au tawi la sanaa linalotumia lugha. Yaani maana yake chombo kikubwa cha fasihi ni lugha. Right? Kwamba fasihi ni sanaa inayotumia lugha katika kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Kwamba maana yake sasa kama ndivyo hivyo, sanaa ni nini sasa? Maana tunasikia fasihi ni sanaa, sasa sanaa ni nini? Tunasema sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyo katika fikra za binadamu. Kwa hiyo kama wewe una fikra fulani, unapotumia ufundi fulani, kama mtu anachora, anafikisha ujumbe, anachonga, anafanya ususi, basi hiyo ndio sanaa. Sasa kama hivi vitu ndivyo ndio sanaa, kwa kumbe fasihi na yenyewe ni sanaa, kwa maana inatumia yenyewe lugha kufikisha ujumbe wake katika jamii. Kwa hiyo dhana kubwa ya fasihi ni kutumia lugha. Sasa tuangalie kazi au tunazungumzia zima za fasihi. Kwanza zima, kazi kubwa ya fasihi yenyewe inafanya kazi ya kuelimisha jamii. Ndio maana miziki mbalimbali inatoa ujumbe mbalimbali, lakini inaburudisha watu, wanaweza kuburudika kutokana na fasihi. Lakini pia fasihi huadhibu au hutoa tuseme ni adabu kwa jamii. Kwa mfano hadithi zinaposimuliwa watoto wakaelimika, pale tunasema ni kazi ya fasihi. Lakini pia inatunza historia ya jamii fulani. Kwa mfano unaweza ukaenda sehemu ukasimuliwa hadithi za Wahaya ukaelewa, kwa ukajua. Lakini inakuza lugha na kukuza uwezo wa kufikiri. Hizo ni miongoni mwa kazi za fasihi. Lakini sasa kuna aina ngapi za fasihi? Kuna aina ni kwamba kuna aina kuu mbili za fasihi. Lazima tujue kwamba ya kwanza kabisa tunasema kuna fasihi simulizi, right? Kuna fasihi simulizi kama aina ya kwanza, lakini pia kuna fasihi andishi kama aina ya pili ya fasihi. Sasa tuitazame fasihi simulizi ni nini? Na haya ni maswali ambayo yanaweza kaja kwenye mtihani wako wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Kwa hiyo lazima ujue hizi aina za fasihi, kwamba fasihi simulizi ni aina ya fasihi ambayo hutumia mdomo, right, kama mimi ninavyozungumza hapa, au masimulizi katika kufikisha ujumbe wa msanii kwa hadhira. Kwa mfano mtu anapotoa hadithi, anapofanya ushairi, anapofanya maigizo na sanaa mbalimbali za maonesho, pale anakuwa anafanya fasihi simulizi kwa sababu anazungumza. Fasihi simulizi ina bezi na mdomo, tofauti na fasihi andishi. Sasa tutazame sifa za fasihi simulizi, kwamba fasihi simulizi sasa kama inatumia mdomo ina sifa zipi? Cha kwanza ina sifa ya utendaji, kwamba lazima yule mzungumzaji lazima azungumze, na kama tunaposema kulia anaweza kalia, kupiga makofi, yani ile action, matendo yale, kwamba fasihi simulizi huwa na utendaji, yani vitendo halisi hupatikana. Hiyo ndio moja ya sifa kubwa ya fasihi simulizi, tofauti na fasihi andishi. Tutakuja kuona huko mbele. Lakini pia uwepo wa fanani na hadhira, yani manake fanani ambaye ndio mtoaji ujumbe na hadhira ni yule anayesikiliza, wote wanakuwepo pale. Kwa yani wanaonana, yani kuna kuwepo na ule uhusiano wa kuonana kati ya fanani na hadhira, kwamba fasihi simulizi hukutanisha fanani na hadhira kwa wakati mmoja. Hii moja ya sifa nyingine ya fasihi simulizi. Lakini pia fasihi simulizi huzaliwa, hukua na kufa, kwamba yani fasihi simulizi inaweza ikazaliwa ikakua, lakini baadaye ikapotea. Kwa mfano naona ugonjwa wa corona kwa sasa upo, lakini inaweza ikaja kizazi fulani kisikute hii na watu wasijue. Kwa hiyo inaweza hili jambo limezuka na sisi na linaendelea na baadaye inaweza likapotea, kwamba kuzaliwa kwa fasihi simulizi kutokana na mambo yanayotokea katika jamii, right? Hiyo ni moja nyingine ya sifa ya fasihi simulizi. Lakini sifa nyingine ya fasihi simulizi ni mali ya jamii nzima. Kwa mfano mimi hapa nipo na kufundisha au naelezea hii, na wewe kesho unaweza ukamuelezea mtu mwingine, kesho kutwa na yule, yani maana yake kila mtu ana uhuru na kile. Ndio maana nzuri ya fasihi simulizi kwamba ni mali, si mali ya mtu mmoja. Fasihi simulizi humilikiwa na kila mtu katika jamii. Sifa hii ndiyo huipa uwezo wa kurithisha toka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, au kwa ujumla tunazungumza kwa maana ya mali ya jamii nzima. Lakini pia niseme asante kwa kutazama video hii, lakini kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya vipindi vingine.